Kwa majina ninaitwa Dorothy Ogega. Mimi ni mkaaji wa Kenya and nilizaliwa na nikalelewa nyumbani Kenya, but nilikuja America kama niko miaka 19. Kwa kazi ambayo nimefanya kama nurse, nimeangalia wagonjwa kama vijana, watoto vijana miaka 10 mpaka miaka 20 hivi, teenagers.
Kuangalia hasa kuhusu kitu gani?
Kuangalia kisaikolojia watoto wenye wamesumbuka kidogo. So nimefanya hiyo kwa muda kidogo, alafu kwa muda mrefu nimekuwa nurse wa wazee.
Masuala ya afya ya wazee.
Afya ya wazee kwa magonjwa kama dementia,
Masuala ya matatizo ya akili,
ya akili na uzee kwa ujumla. Kitu ambacho nataka kukiangazia sana ni ugonjwa unaitwa diabetes, Ugonjwa wa sukari.
ugonjwa wa kisukari. Kwa nini unapenda kuangalia ugonjwa wa sukari?
Kwangu ni jambo ambalo liko personal kwa upande wangu.
Limekugusa?
Limenigusa kwa sababu mzee wangu about miaka 10 iliyopita alipatikana ako na diabetes, Ugonjwa wa sukari.
Na ugonjwa wa sukari.
Huo ugonjwa immediately tukaambiwa anywe madawa, na hayo madawa yakaanza kumuuguza,
Yakamletea matatizo.
Yakamletea matatizo. Sasa kutoka hapo ndio nikaanza kusoma juu ya madawa ambayo alikuwa anakunywa. And then nikapata dawa ilikuwa na ziko na side effect.
Kwa hiyo dawa ilikuwa inamsaidia lakini ilikuwa inampa athari nyingine.
Yes, dawa, sisemi dawa iko inamsaidia, ilikuwa inamsaidia, inarudisha sukari chini, lakini ina athari nyingine.
Nyingine.
So nikasoma kwa wingi and then tukakubaliana mimi naye tuache dawa, tujaribu chakula nyumbani.
Dawa mbadala ambayo ni chakula sasa.
Yes. So tukageuza aina ambayo tulikuwa tunakula chakula nyumbani. Tukachange kila mtu family.
Mkabadilisha aina ya chakula.
Hasa nikapata after some time nilikuwa na, tuseme sasa kama ni ugali, sisi watu wa Kenya, sijui kama Tanzania na Uganda wanapenda ugali, lakini wa Kenya tunapenda ugali sana.
Wa Kenya mnapenda ugali. Afrika yote wanapenda ugali.
Saa Mkenya unaweza pata anakula ugali kubwa ndiye amalizie mboga kidogo. Mboga iko kidogo, saa anaweka kiugali kikubwa lakini mboga kidogo.
Mboga kidogo.
So hiyo ndio shida kubwa watu wetu wanayo. Ukila ugali such an hiyo amount ya ugali, ugali mkubwa, inaenda ina shock.
Ugali mkubwa.
Kuna part ya mwili tunaita pancreas. Hiyo yenye ina produce insulin ya kuweka sukari yako iwe chini.
Kongosho.
Sasa ugali mkubwa hiyo carbohydrates inaenda ina shock, inapea pancreas yako shock. Halafu sasa insulin haikui produced enough.
Haitengenezwi ya kutosha.
Haitengenezwi ya kutosha ku control system yako vizuri. Sasa hiyo inaonyesha mwishowe uko na sukari yako iko juu.
Iko juu.
Sasa ndio tukapata, with time nikaendelea kujipanga na mzee wangu kwa machakula, hata mchele, wali nilikuwa namwekea kidogo kidogo.
Kidogo.
But sikuwa ati nataka kumweka njaa. Nilikuwa nataka aendelee kula the same amount he used to eat. But tunapunguza kiasi na anakula often.
Unapunguza kiwango. Kwa hiyo unaongeza mboga zinakuwa nyingi.
Sasa nilikuwa nafanya hivi. Hapana, kama ni ugali, tuseme ugali ni alikuwa anakula kilo 1 ya ugali. Natumia tu kilo 1 kwa mfano.
Mfano,
Sasa what I would do, hiyo ugali nitakata mara tatu. So atakula kama kidogo na mboga na nyama nyingi of course, ama mboga nyingi.
Kidogo
Alafu angojee 2 hours and then akule Na another portion.
tena kidogo.
And then akingojea 2 ama 3 hours tena akule kingine. So he's eating the same amount of food. Pole kwa kizungu.
Lakini kwa kiwango. Anakula chakula kile kile lakini kwa muda tofauti tofauti.
Yeah. Yes, anakula chakula kile kile kwa muda Tofauti tofauti.
Na hii ilimsaidia.
Ikamsaidia sana. Sasa sukari ikawacha kwenda juu.
Ikabaki iko kawaida.
Ya kuna hii test, mtu mwenye ako na diabetes anafanyiwa test inaitwa A1C mara moja kila 90 days.
Kipimo.
Sasa hiyo A1C vile alianza kufanyiwa ikarudi normal.
Aha, kwa hiyo kama vile sukari ikawa imeondoka.
Yake ilikuwa inaonyesha 9. Ikarudi mpaka 5.9, na 5.9 ni ya mtu mwenye ako normal, mwenye hana diabetes.
Ni ya kawaida.
So tukaendelea polepole and mwishowe mpaka wa leo mzee wangu hajameza dawa. It's been 10 years.
Kwa hiyo chakula kilimsaidia zaidi.
Chakula kilimsaidia zaidi na discipline.